Geraldine, sasa umefika, umekwenda kwa daktari. Mwambie mimi sasa, ukapewa dawa za kulala. Baada ya kuamka sasa ulikuwa unahisi vipi? Ama bado tu unataka kulala?
Kwanza hata zilikuwa zinanifanya nilale.
Eh, ziko za kufanya ulale.
Kwanza alisema heli,
Huyu daktari alitaka ile shock, kapigwa kabisa.
aliniambia, akaniambia hizi ni very strong antidepressants, ziko supposed kufanya ulale, hata usiende mahali, ukizikunywa ukae ndani ya nyumba. Na meza moja usingizi haikuji. Ai, no, nataka kulala, nasikia sitaki kufikiria yani. Nikameza mbili tatu, silali. Sasa ikabidi tu mamangu akanotice, ai, nasi ulikuwa kunywe moja, akaziondoa.
Sasa zikakuwa ziko overdose zile.
Eh, juu na kunywa tatu bado usingizi haikuji. Ndo nikatafuta, nikareferiwa kwa therapist mwingine, hakuwa na charge bei kali sana, kwa sababu already nilikuwa pesa yangu yote yaenda kwa formula. So nikaenda kwake Kenyatta, akaniambia kwanza niende Kenyatta ndo waweze kufanya evaluation, ajue ni nini mbaya. So after kufanya evaluation akaniambia niko na postpartum depression na pia akasema PTSD, akasema saa ziko zote mbili pamoja.
PTSD ndio nini, daktari?
Post-traumatic stress disorder.
Oh, post, aha.
E, so akasema ni kama nimekuwa na depression over time, kwa muda mrefu, alafu sasa hii nyingine imeongezeka.
Kwa muda mrefu.
Sasa akasema tutahitaji kuanza therapy.
Na wakati huo ulipoambiwa postnatal depression na Ehe, hiyo ulielewa mwanzo, ulielewa, ulijua postnatal ni nini?
PTSD hiyo. Hapana, sikuwa naelewa ni nini, lakini ananiambia inaonekana kwanza umeishi na depression kwa muda mrefu, alafu sasa kupata mtoto na haya mambo yote yenye yamehappen kwa huo muda mfupi, sasa zimeshikana zote mbili. Akaniambia sasa utahitaji kuanza matibabu pole pole. So bado naenda kumwona, namuona kila wiki 2.
Ukaanza na nini?
Mtoto wangu ndo ako mwaka mmoja sasa.
Wako mwaka mmoja sasa, lakini bado waenda.
Ndio, ndio.
Sasa umepewa dawa ama tu ni ile tu kumwenda kumwona counselor?
Bado sijapewa dawa.
Aha.
Alisema kwanza tuendelee kumuona, lakini kwanza ameenda, alikuwa na shughuli kidogo kidogo, so tuko supposed ku resume akitoka honeymoon.
Na just hapo ndauliza, maanake wengi watauliza unapokwenda kwa mtu ambaye anatoa nasaha na kama anavyoenda na daktari unaweza changia, mnaanza vipi sasa? Sasa ni mimi nimekuja hapa sasa, nakwambia mimi ni na hapo unaweza changia hapa, mimi ni Jane, alafu nahisi sasa simpendi mtoto sijui ni ehe.
Kitu ya kwanza ile tunafanya ni assessment. Tunafanya assessment and yeah, unauliza maswali and hapo vile unaendelea kufanya assessment ndivyo inakulead into a diagnosis.
Unauliza maswali. Aha.
So then from there unaweza endelea kutengeneza kitu tunaita treatment plan. Ndio sasa unasikia anaenda kila wiki, sasa anaenda sasa once in 2 weeks namna hivyo, na anaendelea akisaidika.
Na katika hiyo treatment, daktari, sasa tunaongea tu yani, najiachilia, fungua roho.
Huwa kwa kawaida unajua sehemu ya mambo ya mental illness, diagnosis yake is all about talking because lazima mtu aongee na aongee ili tu kusema ile shida amemleta, kwa sababu saa zingine kama vile tunasema kwa ile psychiatry tulisoma ni kuwa ni sio rahisi mtu awe na shida moja. Sisi sote tuko na hali tofauti za mental issues. Ni vile tu kama ina incapacitate hali yako ya maisha, ndio sasa unahitaji matibabu. Kwa hivyo wakati unamwangalia mtu, sio peke yake kusema hii ndio diagnosis, pia personality type ni gani, kwa sababu hayo yote yatachangia ile intervention, vile amesema treatment plan. Kwa hivyo kama mtu ni introvert, waweza kupata kuwa ile counseling inahitaji itakuwa muda mrefu, kwa sababu lazima you take time kubuild hiyo trust ndio aweze kusikiza. But unajua counseling ni ya kujaribu kum empower to be able to handle, kwa sababu si ati ile anapitia wengine hawapitii, mbona basi kwake nawa shida ina Shida ile ako nayo ni adjustment ya kuweza coping mechanism, na hiyo ni kitu ambao over a long time, vile counselor anasema, ni vitu unamwempower, unamfunza polepole how to be able to cope with these things, ndio aweze kuihandle kawaida kama watu wengine wote, ili isiwe ni negative impact kwa maisha yake. Kwa hivyo there's a lot that goes into mambo ya kuongea, kupatiana diagnosis, lakini in addition pia kuna vipimo ambavyo vyaweza kufanywa ili kueliminate shida zingine, kwa sababu waweza kupata maybe depression inachangiwa na hormonal imbalance, maybe mtu ako na hypothyroid disorder. So lazima uondoe hizi shida zingine, physical problems ambazo zaweza kuchangia hii mambo ya depression kuwa even worse. Kwa hivyo utapata zaidi ya kusema tu umemwongelesha, kuna vipimo pia vitafanywa vya lab kuondoa, kuhakikisha kuwa hakuna shida zingine ambazo ziko involved. Once hizo zimekuwa clarified ama zikipatikana, basi daktari yule ambaye anashughulikia huyo anaambiwa tibu sehemu hii. Halafu tuna focus on mambo ya mental issues na treatment plan ndio tunasema ina depend na severity of the condition.
Ya mtu.
Saa ingine counseling peke yake inatosha, na long term counseling inaweza kuchukua hata miaka.
Hata miaka. Na wanawake wagani ambao wenye hatari?
Kuna wale ambao kama vile, okay, tumesema kwa postpartum depression ni depression lakini yakuja baada ya kujifungua, lakini kwa kawaida tunasema kwa kila watu wanne duniani mmoja ako na postpartum depression. Kwa hivyo tukijihesabu hapa unajua ya kwamba tayari one in every four people suffers depression.
Na mwanamke yote yule yuko kwenye hatari pia kupata hiyo postnatal.
So one in four kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Sasa kwa wale ambao wanajifungua kuna hiyo chance kuwa inapanda ya postpartum depression, lakini kama kuna mtu tayari anasuffer depression, huyu ni mtu tayari high risk. Unajua akijifungua kuna ile itaflare ama itakuwa worse. Kwa hivyo by the time unamshughulikia kuanzia kujifungua, lazima uwe umejipanga ukiexpect that we have to be very keen ku watch out kuhakikisha isimweke chini. Watu ambao wamesuffer various trauma in the past, mtu ambaye amekuwa na a lot of stresses through pregnancy, unsupported pregnancy, you get pregnant, baba ndio huyo amepiga kona, wazazi hawataki kukusupport, so atakwambia most of her patients will be young moms who are single moms, kwa sababu socially they are already disadvantaged. Na hizi shida wako nazo sio postpartum depression peke yake, inaongeza hiyo risk kwa all other maternal problems. Wako at risk of high blood pressure. Hawa ndio wako na at risk of complications during delivery. Huyu atakuwa na maybe increased risk of bleeding, vitu kama hizo. Kwa hivyo unapata the physical pressure of delivery peke yake ile inachangia sana kwa mental state kuwa even worse. So yule ambaye tayari akiwa mjamzito ameanzia mahali ambapo si pazuri, high risk, lazima tuwe tunamwangalia kwa kimakini sana kusema huyu lazima tumchunge zaidi. Na hawa ndio utapata daktari anakuambia nataka kukuona kwa clinic kila wiki.
Zaidi.
Nashangaa, lakini wengine wanakuja baada ya mwezi mmoja. Nimesema uje kwa sababu wewe uko tofauti.
Uje tu.
Na saa zingine hata anaweza kuwa hakuelezi mbona anataka kukuona kila wakati, but it's a monitoring, kuangalia unaendelea namna gani. Na pia pediatricians lazima watusaidie, kwa sababu wao wanaona mama atajisahau akishajifungua, lakini hatawahi sahau mtoto. Na kwa miezi ya kwanza 3 mtoto anaenda kliniki kila mwezi. Kwa hivyo kwa wakati huo, wakati mama hana maziwa, red flag. Mbona mama hana maziwa?
Ana maziwa, eh.
Kwa sababu hata ule njahe vile wanasema Kikuyu, ama ufanye nini, kama upati usingizi na kama uko na stress, haijalishi utafanya nini, utakunywa dawa gani, utakula supplements gani, maziwa haitawahi kuja. Kwa hivyo kama mtu hana maziwa, wataka kujua kwa nini haulali. Kama ni mtoto tu anasumbua, inamaanisha mtoto akichukuliwa kwa masaa 4 upate usingizi vizuri, ukiamka maziwa yatakuwa yanabubujika. Kwa hivyo kama hatuna maziwa, tunataka kujua ni sababu gani, ni kwa nini.
Ni kwa nini? Eh.
Na mbali na hayo pia kuna vitu kama postpartum hemorrhage. Mama anapoteza, anavuja damu sana wakati wa kujifungua. Saa zingine hiyo kuvuja it is so bad ya kwamba inasababisha shida hata kwa ubongo. Sa unapata kitu kama pituitary gland iko na shida, baada ya kutoka hapo hawezi kunyonyesha mtoto, period hazitawahi rudi, na hiyo yote vile inachangia physically, pia inachangia mentally.
Mentally, kimawazo, eh.
Unaelewa? Na ndio maana unaona nashinda ni kuona daktari pia, sio counselor peke yake, kwa sababu kuna physical problems that can only be diagnosed by the doctor ambazo zitachangia hii hali, na hizo zikitibiwa waweza kuona itapatiana a big relief to what is going on. Kwa hivyo postpartum depression sio kitu tutachukua kama diagnosis moja tupakie kwa mfuko tuseme tumemaliza.
Lazima ni hali gani inachangia vitu hivi. Kwa hivyo ukiangalia hali hizo sasa waweza kuona ni kina mama gani ambao wako na higher likelihood.
Hatari.
Mtu ambaye ako na family history of mental illness, kwenu kuna mental illness. Sasa shida nyingi mambo ya depression iko very poorly diagnosed. Lakini ukiona mtu ako na postpartum depression na umuongeleshe vizuri, haitakuwa kwa ajabu sana kupata kuna watu wawili watatu kwa jamii yake ambao either wako na depressive illness ama pia walikuwa na some level of postpartum blues wakiwa wanajifungua. Alafu wajua kwa kina mama wetu katika miaka yao kuna vitu ambavyo labda hawakuongelea. So unaweza pata hata mama yako alipitia haya haya, lakini kwa wakati wa kujua ni nini
Hawakujua ni nini. Maanake pia ulivyosema wengi wanaficha, si kila mtu anazungumza kuhusu maswala.
Maybe kuchangia kidogo Ann, what the daktari amesema.
Kabisa.
Unajua hii diagnosis tunaongea juu yake, si mama anakuja tunamwangalia tunasema uko na hii. Kuna guidelines, kuna criteria. DSM-5 ina to guide on not, kwa sababu si kila mtu mwenye maziwa ikuji hali alali ambaye ako na hii shida. Kwa hivyo tuna guideline ambayo tunaifahamu kama DSM-5 criteria ambayo inatuguide, na the moment tumeona kweli na before tufikie saa final diagnosis, ndio tunaangalia other comorbidities kama ama concurring illnesses. Ndio uko na depression na unaweza kuwa uko na shida ingine ama ina manifest kama schizophrenia, then hapo ndio tunaingiza daktari. Kwa hivyo we work hand in hand with the psychiatrists. Hatuwezi kufanya kazi, hakuna counselor atafanya kazi ama psychologist atafanya kazi peke yake.
Nitafanya tu
Lazima kuwe na psychiatrist pale. Ndio tukifanya ile diagnosis na tuone kweli kuna other concurrent illnesses, others are genetically predisposed, like the doctor is anaiweka, then tunaweza kutuma pale na waandikiwe dawa na waanze treatment pande hiyo pia.
kuanza treatment. Aha.
Yeah.
Na Pascaline, sasa wewe umefanya counseling kwa muda gani?
Wacha nianze na kusema background yangu ni wakili. So mimi nilijipata nikifanya Calm Mind Foundation, kazi ya Calm Mind Foundation hii ya kusupport wa mama after experience yangu. So in 2017 vile nilijipata kwenye postpartum depression na nikapata treatment na nikakuwa sawa, nikajiuliza tu sikuwa nayo. Kuna wale wamama wengi huko nje maybe pia hawajui. Kwa hivyo mimi nikasema acha nianzishe tu page Facebook, the power of social media. Nianze tu kutuma ile information mimi napata, natuma tu kwa social media. So vile nilituma ndo nikarealize kwa inbox wa mama wengi wanakuja wanasema hata mimi I think niko na depression, hata mimi nina feel venye ulikuwa unasikia na naweza pata wapi usaidizi. Ndipo nikarealize, nikajua kumbe niko na information yenye nimegoogle na nimepata, lakini sijui kwa kuwatuma. Ndio sasa nikaiona kuanzisha organization inamaanisha nitaweza kunetwork na the right people wenye ninaweza watuma kwao na watapata usaidizi zaidi. Ndio nikaanzisha Calm Mind Foundation, na kutoka na ile kazi sasa ninafanya, wale wamama nina support, ndio sasa nimeendelea tu kuelewa hivi ndio hizi ndio signs and symptoms, na ndio maana hata Geraldine venye aliweka hiyo kwa social media, niliweza kupoint out kuna shida mahali, kwa sababu you can tell, and then kama wewe mwenyewe umepitia hapo unaweza elewa iko hivi, maybe hayuko sawa na maybe unafaa kumsupport ama kumtuma kwa counselor, na kama ako sawa ni sawa, lakini kama hako sawa atapata usaidizi na ndio akuwe sawa.
Uliweza kupoint out.
Na tumekuwa sasa tuna support a lot of moms wenye wanakuja na una realize wengine the fact that mimi nimepitia ile condition yenye wanasikia nikawa napitia saa hii inawasaidia sana, ile tunaita peer to peer counseling. Unaambia tu hata mimi nimekuwa hapo, kama vile Sir Geraldine anasema mimi pia nilisuffer na maziwa, nilikuwa na shida ya maziwa vile tu alikuwa na shida ya maziwa.
Unaambia nilikuwa hapo.
Kwa hivyo ilikuwa easier for yeye kuelewa si uko peke yangu, kumbe ninaweza pata usaidizi na nikuwe sawa. Unasaidia wamama pia akuwe positive, because so ile uko depressed unakuwa very very negative, unaanza kuona ni kama huwezi saidika. Unaona yeye alikuwa anaona kifo tu ndio inaweza kusaidia.
Anataka tu kufa.
Kwa hivyo lakini ukimwambia unajua nini, sio wewe peke yako, wamama wengi sana wanapitia penye uko sahii, lakini hawaongei. Shida ni ati wamama hawaongei ukweli.
Na ulipoanzisha kupost katika Facebook, niambie kwanza, matarajio yako yalikuwa gani? Ulishangaa wale watu ambao walikuwa wanakuandikia kwenye inbox?
Nilishangaa sana kwa sababu sikuwa na expect nipate that kind of feedback, lakini tena watu ni wengi, wamama ni wengi, lakini pia nilielewa kumbe because of the stigma yenye ina surround mental health, wengi wao hawakutaka kujulikana, so hawakuwa wanakuja in the open kusema nina suffer, walikuwa wanataka In the inbox kwenye ninahitaji
Watu ni wengi. Hakuna mtu atajua. Hivyo basi kuna swala la unyanyapaa.
so wengi hawataki. Kuna
Jamii kwanza ndio changamoto kubwa.
kubwa sana, kubwa sana. Kwa hivyo ndo nika realize besides watu kukua ni wengi, wamama wakuwa ni wengi wenye wanapitia penye nilipitia, pia ile stigma inafanya wamama wengi washindwe kuongea. Alafu tena pia the fact that wamama pia wanaogopa kusema ukweli. So ukipata mtoto, ukienda kwa social media, ukienda kwa marafiki zako, unasema tu the beautiful sides, eh?
Oh, my bundle of joy. Kumbe ukimwangalia unasema wewe unanikosesha usingizi hapa.
Ehe, bas. So unaogopa kusema ukweli kwa sababu unaogopa kukuwa judged. Alafu tena au wengine wanakaa kuwa sawa.
Nafikiri ni vile jinsi nilivyosema kwamba jamii inavyoweka mama, unapaswa kuwa mtu ambaye unaweza, wewe si mzembe, haufai kuchoka, haufai kuwa tu depression, mamangu alipitia depression, wale mama enzi zetu, na kumbe walikuwa wanapitia hayo yote.
Ama mtu anaanza kuambia, "Oh, unajua ni wangapi wanatafuta mtoto?
Kabisa.
Wewe uko na mtoto na unaanza kutuambia nini?" Na unaona sasa maana role ya counselors inakuwa very important, kwa sababu utasikia mtu akikwambia enda uone psychiatrist inakuwa shida, lakini ukisema enda uone counselor, so, lakini ukiona sasa kama professionals watakwambia, hata kisha kuona atakwambia ni sawa, tutakusaidia, lakini kama zaidi ya hapa wahitaji usaidizi huu na huu. Kwa hivyo pia vile tuna view health workers ambao wako in this space is very important. Sababu utapata saa zingine it's less intimidating kwa, for instance, kama yeye kusema tuko na counselor kwa group yetu, unaweza ongea na yeye, inakuwa ni rahisi, lakini ukimwambia kuna psychiatrist, mtu akisikia hiyo jina
Kwani bibi yako, lakini naeleza tuko na wapiga simu, tuko na Lucy kutoka Kawangware. Hello Lucy. Hello Lucy.
Hello.
Hello, nakupata, uliza swali lako au changia katika mada yetu ya leo.
Habari ya asubuhi, nimefurahia sana kwa mada ya leo.
Asante.
Nilikuwa nataka kusema I've been through depression but sikujua. Nilikuja kujua a little bit later. But, so I'm really happy with the mada. At least watu watajua there is something called postnatal depression. Na pia ningependa muongelee mada kuhusu colic.
Haya, asante sana.
Yeah.
Haya, na tuko na Thomas kutoka Kibra. Hello.
Yes, nawapata vizuri sana.
Na muuliza swali lako.
Vile hawa wageni wetu wameongelewa leo, nilikuwa na bibi yangu, mimba yake ikakuja ikatoka, na kwa ile harakati alipata stress nyingi sana, hata akasema kwamba ajiue sijui nini, akaliongea maneno mengi sana. Sasa pia nilikuwa nataka kuulizia tu hawa wageni wetu kwamba sasa mtu kama yule ukipate mtu mimba imetoka, unaweza msaidiaje?
Asante Thomas. Ehe, tuko na Ann kutoka Kahawa.
Asante.
Hello Ann.
Hello.
Naam, nakupata, sema nasi.
Yeah, nafurahia leo nimepata ya kuongea nanyi na nimeona ile Madam Kondayo inasaidia wamama wengi.
Asante. Asante.
Ile swali nataka kuuliza, nauliza on behalf of my sister.
Ehe.
For last like 3 years ago alipata mtoto na alikuwa ameolewa. Alafu huo mtoto amegrow sasa ako na 4 years. Lakini waliseparate na bwanake, na kuseparate kwao ilikuwa walipata HIV kutoka kwa positive. Sistangu akarudi nyumbani, lakini last week tumeongea naye amepata so depressed because ameenda kupimwa akapata ako na mimba ingine.
Ehe.
Sasa amefika wakati yeye mwenyewe hajioni kama ni mtu na kama amekosea sana, mpaka amefika kiwango cha kujinyonga. Sasa kama nyinyi mnaweza msaidiaje? Na lakini hiyo mimba si ya bwanake, alishikwa cha nguvu
It's complicated.
No.
na mwenye alimshika ye hakuwa anajua status yake, na akimwambia status yake alimwambia, anamwambia status yake ndio achane kumwambia kufanya vile kitendo. Sasa amekuwa so depressed, amejaribu kujinyonga, hakuna mtu mwingine wa familia anajua isipokuwa mimi. Sasa mimi mwenyewe najipata sasa mimi niko na depression kwa sababu yake, na ako na watoto watano. Mnaweza msaidiaje?
Naam, asante sana Anna, pole. Bila shaka wataalam hapa studio watakupa jibu. Mwisho, Dennis kutoka Utawala, hello.
Hello, habari?
Mzuri yako?
Nzuri sana.
Niambie.
Mi niko na swali.
Ehe.
Bibi yangu baada ya kujifungua mtoto alikuja baada ya miezi 2 alikuwa bibi yangu akienda haja anatoka damu kutoka kwa haja na haja yake ni ngumu sana, anasikia uchungu sana. Anasikia uchungu sana na siwezi jua shida ni nini, ningependa mnisaidie.
Naam, asante sana Dennis, na nafikiri nitaanza na wewe maanake anazungumzia mke wake amepata mtoto, unapokwenda haja anatokwa na damu na ni ngumu sana, lakini leo tunazungumzia kuhusu postnatal depression. Ningemwomba Dennis afike hospitali daktari, maanake hataki kusema kitu hapa mbana, afike hospitali kwa daktari na aseme hayo na ataweza kutibiwa vilivyo.
Kweli.
Ann ambaye amepiga simu kutoka Kahawa anasema dadake yuko depressed, amepata mimba, alishikwa kwa nguvu, amekosana na mumewe na anasema anataka usaidizi, amsaidie vipi daktari?
Katika hali hiyo dadake Anna ako kwa category ya kina mama ambao wamepitia gender based violence na tuko na gender based violence recovery centers. Kuna hii iko Kenyatta na kuna ingine iko Nairobi Women's Hospital. Anahitaji kuonekana huko, ako na haki twajua ya kuwa supported katika hali ambayo amejipata, na kuna options ambazo anapewa na kuna support ya psychiatrists na counselors ambao wako pale watamshughulikia. Na kitu ambacho tunahitaji kujua ni kuwa yeyote ambaye anaye threaten kujiua, hiyo ndio inayoitwa psychiatric emergency. Anahitaji kuonekana immediately, maana huwa tunasema ndio wanaweza kuthreaten, lakini hakuna, hatujui, hatuna yardstick ya kupima ni yupi ambaye will carry through and actually attempt suicide.
Atatekeleza.
Yes.
Aha.
Kwa hivyo inakuwa ni muhimu aonekane kwa hima kabisa, anaweza kupata usaidizi, na katika Gender Based Violence Recovery Center hata hawahitaji malipo, aende aonekane tafadhali.
Hapo Kenyatta. Na anahitaji kulikuwa na mwingine Lucy kutoka Kawangware anasema asante sana kwa mada tumezungumzia leo, lakini angependa siku nyingine tuzungumzie kuhusu colic, na kwa hili Lucy tutazungumzia colic siku nyingine. Wengi wana colic kupatia watu stress sana.
Sana sana.
Na lakini Josephine nataka umjibu Thomas kutoka Kibra, anasema mke wake kila wakati anapata mimba lakini inatoka, na sasa kutokana na hilo anaanza kuwa na stress na depression.
Pia hapo kama vile daktari tumejibu hiyo mtangazaji mwingine, itahitaji aone daktari, aende kule aone daktari ndio aweze kutibiwa, sababu naturally kama mama amepoteza mtoto lazima atajipata kwa shida kama hizi, lazima atakuwa depressed, lazima mood zake zitabadilika sababu si kitu cha kawaida. Kwa hivyo nitamuomba aende haone daktari ndio aweze kuangaliwa na isemekane shida hiyo ya miscarriage na kupoteza mtoto inatoka wapi.
Inatoka.
Lakini ningetaka, sijui kama maswali zimeisha. Hii shida pia hupata wanaume.
Nilikuwa nimemuuliza daktari hapo awali, lakini pia unaweza changia eh.
Yeah. Oh, okay.
Ah, changia tu ni sawa eh.
Hupata wanaume pia kwa sababu sana sana kule kwa clinic unapata zile shida nyingi tunazipata ni za counseling. We are taking teenagers through counseling, lakini ukikiona unaona shida zile za nyumbani, dysfunctionality ya family inatokana na mambo haya tunayaongea siku ya leo. Na ni vizuri pia wamama waelewe ya kwamba pia wababa, the fathers, wanaenda through this problem. So unaweza kuwa imepata baba ama imepata nyinyi wawili, lakini amuelewi. Maybe unafikiri ule baba yutaki mtoto, ametoroka nyumbani, aonekani, anakuja tumelala, kumbe ni hii shida ako nayo. Kwa hivyo ningewaomba couples wakati wameshapata mtoto ni vizuri kuandamana kule kwa daktari wote wawili.
Na hapo umesema hiyo, maanake pia limekuja wakati mwingi ukizungumza na wanawake wanakuambia huyu jamaa mimi tangu nipate mtoto simuoni.
Ehe.
Unataka kuzungumza hapo Geraldine.
Kumbe.
Sasa pia mimi nimeelewa. Yeye pia anapitia hiyo ehe.
Ama unamwambia bebe mtoto, niangalilie mtoto, nifanye, nishikilie mtoto, unaona Yule baba hataki. Kwa hivyo baba, kumbe baba ni mgonjwa. Hataki hata yule mtoto, hataki kukaribia. Same symptoms.
Mimi ni vile niliendelea kwenda hospitali, vile saa maziwa ilikuwa imepotea, ndo daktari akaanza kuniuliza, umeoleka? Una bwana, baba mtoto anataka kuwa. So nashangaa mbona anauliza haya maswali yote. Na akaniambia pia postpartum depression, wamama wenye parents wako at a higher risk ya kupata hii depression, na ndo walikuwa sana sana anafikia ananiambia, anaanza kuniuliza, huyu baba mtoto anakusumbua kila wakati, ananiuliza, ananiambia uta decide uachane na yeye kwa sababu the more unaenda unastressika kumhusu mtoto pia anasuffer.
Na utaniruhusu nikuuliza, ilikuwa mambo ambayo yalichangia?
Ilikuwa pia hayo yalikuwa kwa sababu yalikuwa yananitia stress, na nikipata hiyo stress maziwa haikuji. Juu anasema jambo hili alafu hatendi, na mimi naanza mimi ni mzazi wa aina gani, nilileta mtoto kwa environment inayokaaje? Lakini pia nilikuwa kwa group, pia mimi niko na, kwa kupitia haya nilianza foundation inaitwa Mommy's Touch. Kwa hivyo nilikuwa naona wamama wengine pia wanasema mimi nimechoka, huyu amelala tu, mtoto ananililia. Mwingine anasema bwanake siku hizi haingii, anaingia kama wamelala, anatoka asubuhi before waamke. So pia anasema anasikia amechoka na ndoa. Kwa hivyo nilikuwa naona pia ni kama baba pia wanachangia, ama wao wenyewe wanaenda wako na stress zao, wako na depression zao na hatuwaelewi.
Na uelewi. Na kama sijamuuliza Josephine swali la pili, nitaka kukuuliza Geraldine, sasa umekwenda kupata nasaha, uhusiano wako na mtoto uko vipi?
Sahii tuko vizuri sana. Nimeanza kumpenda mtoto, nataka kuwapo hata kama wakati mwingi sipo na wakati mwingi najishuku ama nafanya yale mambo yanayohitajika kama mzazi wakati mwingine. Alafu haya pia nili notice yana affect kazi yangu kule ofisini pia. So sahii mamangu amekuwa very supportive, hata ni yeye amekuwa akikaa na mtoto wangu kutoka asubuhi mpaka jioni kila wiki. Mimi na mtoto wangu Fridays. Kwa hivyo nikipata huo wakati pia hiyo space imenisaidia, inanisaidia kupona, lakini tumeendelea kubuild hiyo uhusiano na mtoto. Sasa nasikia nampenda, hata nasikia na tafuta haya matibabu ndo niweze kubuild hiyo relationship. Sitaki kuwe spoiled sasa.
Sasa unasema unamhitaji, si kama ile wakati ambapo uko unatoroka, sasa unataka kuwa naye.
Namhitaji, ndio. Ndio, sasa najisikia nataka nipate matibabu nipone, ndio niweze kukua hapo nimuone akikua.
Akiwa. Josephine, umezungumzia swala la wanaume na hapo nataka kukuuliza sasa, mwanaume utaanzaje kumwambia wewe nafikiri uko na postnatal depression, nafikiri unahitaji usaidizi?
Unajua saa zingine unaweza sema lakini ukaisema kimzaha vile tunaisema tu, lakini vizuri kama vile tunasema sana sana communication. Ile unaongea na yeye vizuri, anajaribu kuelewa, kwa sababu pia mwanaume naye kumpeleka kule kwa therapy si sana sana si kazi rahisi. So ni communication with love, just like vile we mwenyewe kama ungekuwa pale ungetaka.
Unaweza mwambia twende kliniki pamoja, na hiyo siku unakuwa umechukua nambari ya Daktari Nelly Bosire ukamtext, mwambia tukikuja hapo make sure umezungumza mambo ya postnatal depression.
Ama nisindikishe pale kidogo. Sasa tukifika pale ndio daktari atatuuliza maswali. Yeah, atatuuliza maswali yayo yote na tutaweza kuyajibu. Na pia yeye atajibia pale, ndio ataona ya.
Nichangie kidogo. Hilo limekuwa changamoto kwa kazi yenye tunafanya pia, kwa sababu tunaelewa kuwa wanaume pia na kina baba pia wanaweza patwa na depression, lakini sasa kuweza kuwa communicatea na kuwaleta pamoja ndio uweze kuwapatia information inakuwa ngumu sana. Na hii pia tena inakwenda back to society, because ndio maana hata wababa wengi ndio wanajua wanakuwa depressed bila kutafuta usaidizi, kwa sababu society inawaambia you need to man up.
Wewe ni mwanaume.
Wewe ni mwanaume. So hii information kuwa reach na kuweza kuwaleta together, it's easier kama ni wa kina mama. Kina mama utawaambia tu tunafaa ku meet tuongelee nini jambo fulani, watakuja. Kina baba itakuwa ngumu. Kwa hivyo sisi vile tume realize ina work better ni ku have a conversation in between like other events. Tuta have like a family day, Let's have fun, but tunawacommunicatea pia kuhusu kusupport bibi yako, mtoto amekuja hivi ndio unafaa kufanya wewe mwenyewe kuweza kujitakia care na kutekea care pia bibi yako ndio muenjoy parenthood. So na kupatia pia hizo brochures, unawapia, inakuwa na information so wakienda kwajisomea watajua hapa ndo naweza tafuta usaidizi kama nasikia jambo fulani ama nasikia nikaa naweza kuwa na hizi symptoms, alafu hii ndio naweza jisaidia kama ni self care. Kwa hivyo imesaidia sana kwa sababu ukiwaambia ati tunataka tukuje tuambie kuhusu your mental well-being as fathers, hawatakuja.
Hawata nini, Hawatakubali. Hebu nielezee Pascaline, wewe na wewe uhusiano wako na mtoto baada ya kupata usaidizi sasa?
Itakuwa ngumu. Uko sawa kabisa. Mtoto wangu ako 2 and almost 3 years in January, na nimepata mwingine na nikapata mwingine.
Ehe, yuko sasa miezi?
Ilikuwa wako na year and some months. And nilikuwa na hiyo uoga kwa sababu nilikuwa nasema sasa nilikuwa depressed na huyu mwingine, sasa huyu mwingine hata hajakuwa, ndo mimi huyu sasa tena nina expect mwingine. So nakuwa na ile uoga. Alafu tena from the information I had ni unaweza pata relapse kama unawahi kuwa depressed. So there was that chance of relapse. So unaogopa, unaona ni kama nitafanyaje ndio ni make sure nisije, unajua depression je, ni sijui ni unajua physical, ukiona mtu amevunjika mguu unaweza ona huyu amevunjika, unaona anaumia.
Lakini ile huioni.
Ile huioni. So mtu mwenye amepitia hapo ndo anaweza kuambia it is a very dark place, it's an illness that totally incapacitates you. So ukiimagine Yes, it is actually worse than physical.
Probably worse than physical illness. As she says, watu wako ni rahisi mtu kuempathize anapoelewa shida yako, lakini ugonjwa ambao mtu haoni hakuelewi kabisa. Kwa hivyo hata ukijaribu kutafuta usaidizi ama hata ile empathy inakuwa ngumu. Kama huwezi communicate shida yako, ugonjwa wenyewe unaku isolate hata kabla wewe mwenyewe uondoe kwa watu, ugonjwa wenyewe wa kuondoa kwa watu. Kwa hivyo unabakia huko katika shimo hii nyeusi na uko peke yako.
Na kuna mtu mwingine.
Nichangie hapo kwa sababu nakumbuka yangu imekuwa challenge hata kwenda hiyo therapy, juu first nimekuwa kama leader, alafu mi ni firstborn, alafu kuna ile expectation ya society. Kwa hivyo ukisema una depression, mtu, nakumbuka mtu aliniuliza, "Msichana kama wewe unapata depression aje? Unajua ni watu wangapi wanakuangalia? Unajua watu wangapi wana expect kuwe strong? Sasa wewe uki break down saa hii, wale watu wote leaders wa mama wengine wanakuangalia, hiyo ni example gani waonyesha?
Itakuwa vipi sasa? Na kumbe akisema hivyo anaendelea kukuwekelea ile pressure.
Sasa kwanza kulingana na mi mwenyewe nilikuwa sana nashindwa hata natafuta usaidizi aje. Kama hawa wanafikiria hivi, nitaanza wapi? Itakuwa inaonyesha weakness kwangu. Huku nyumbani unaambiwa huku nyuma uko sasa, hii ndio nitakuwa na definiwa na huu ni ule wa depression, unajua, ama ukienda, kwa sababu nakumbuka vile nilijitokezea na kusema nina depression, wakati mwingine nilipata, hata kwa sasa bado sina marafiki, kwa sababu nilipata wakati mwingine, hata wakati nasema kitu chenye ni factual, mtu anasema, "Ah, huu ni my emotions, bado hajamaliza.
So kwa unajikaza, lakini bado kuna matatizo. Ukifika chumbani ndio huyo unalia.
Wewe unajua bado labda hii ni depression inatokezea." So hata hujui uanzie wapi.
Bado unakurudisha pale nyuma.
Ukitaka kusema kitu, mtu anasema, "Ah, hii labda huko emotionally stable, bado ni ile," unaona, so inakupea ile challenge.
Wanakujudge. Na nilikuwa kukuuliza ilikuwa vipi sasa, maanake unasema unaweza patwa na ile relapse, ulifanya nini ndio usirejee katika ile hali?
Sasa kwa sababu nilikuwa najua kuwa naweza pata na hiyo depression, nilikuwa very intentional about venye sasa ningechunga mtoto wangu watatu ndio nikuwe sawa. Kwa hivyo nilifika mahali nikaamua hivi ndio nitafanya hii time. Nitasahau mambo ya society and the expectation from the society. Nitafanya jambo lile ninajua litakuwa sawa kwangu, kwa mtoto wangu na kwa familia yangu na bwana yangu, kwa sababu ukifocus on that utakuwa sawa, lakini ukianza kujipatia ile expectation ya society, unafaa kuwa able kufanya kila kitu na nini, hautaweza.
Utakuwa sawa.
Kwa hivyo niliamua nikitaka usaidizi, nilikuwa very very intentional. Ninahitaji usaidizi kwa sababu sikulala usiku, ninapatiana mtoto bila kufeel guilty, kwa sababu hiyo ndo shida ingine, unaanza kufeel guilty.
Nimepatiana mtoto
So ukirealize ile the harm unaijifanyia we mwenyewe, una realize afadhali ulale, uache mtoto 2 hours, atakuwa tu sawa, utaamka, you'll be a better mom. Nikiamua and then nika set time for my own time. So nilikuwa naamua ninafaa kwenda kuwalk Hii time kesho nitaenda from this time to this time, I have to do it. Ninatoka, naacha mtoto ako na maziwa, ninatoka, ninaenda. Watatu pia nilistruggle na maziwa, by the way, kwa hivyo nilihave kupeana, kumpatia formula, lakini this time sikufanya na guilt because nilijaribu vile vyote ningepata maziwa yangu, nikashindwa.
Ikusaidie,
Kwa hivyo ikafika mahali nikasema ni sawa, mtoto atakuwa, ni sio mimi nimekataa kupatia mtoto maziwa, mimi mwenyewe ni hali ilivyo, kwa hivyo nitaichukulia ilivyo, bora tu mtoto ashibe.
Ni hali ilivyo.
Kwa hivyo nilikuwa very intentional about zile vitu nilijua zitanisaidia na ilinisaidia.
Zitakusaidia.
Mtoto sahii ako na miezi 9, niko sawa kabisa.
Uko sawa. Na daktari, nataka tuzungumzie, amezungumzia hapo kwenda kutembea, mambo mtu anaweza kufanya kuzuia kupata postnatal depression. Maanake mimi nakumbuka nilipojifungua kuna mtu alikuja akanitembelea akaniambia, kumbuka hutapata cheti cha kuwa mama ndio unataka sijui uamke asubuhi ufanye nini ufanye nini. Hakuna mtu atakupatia certificate.
Kabisa.
Utachoka wewe, wewe ndio utakuwa na hiyo depression mwenyewe. Na kutoka hapo, lakini unajua kuna ile anavyosema, kuna ile guilt wakati mwingine unasema, "Ai, ama sasa nimeacha mtoto nyumbani, itakuwa vipi?" Hebu niambie mambo unaweza fanya kuzuia.
Kitu cha kwanza huwa tunaisema kina mama nayo ni kukumbuka you are an individual first. Kwa hivyo mtoto akiingia, wewe ni career person, wewe ni mke, wewe ni mzazi, wewe ni daughter in law, wewe ni sister. Hakuna mahali kwa hizi category umeweka wewe ni individual. Nitakupa mfano kidogo. Kuna daktari mwenzangu alinieleza kuwa alipopata mtoto wake wa kwanza alikuwa mtoto mzuri sana, wa kulala, hasumbui maisha yake. Nilitoa mtoto kwa hospitali na nikamweka kwa room yake. Mtoto wa pili akaja akashangaa kama huyu bado ni wake. Alikuwa halali. Dakika 40 ameamka, dakika 40 ameamka. Ilifika mahali aliita dadake, kamwambia anakuja. Kamwachia mtoto, alikuwa ameweka maziwa kwa freezer, akapiga kona na hakuna mtu alijua, alikuwa ashatayarisha mfuko wake. Akajiweka katika hoteli, akakaa wiki mzima na aliacha simu yake ndani ya nyumba. Kwa hivyo hakukuwa na njia ya kumtafuta.
Ya kumpata.
Siku 7 alilala. Aliporudi nyumbani alikuta jamii yote iko kwa nyumba yake. Bwanake alikuwa ameripoti polisi kuwa bibi yake amepotea na vinginevyo. Lakini kila mtu alikuwa anamuogopa bila jua anzie wapi.
Kumbe yeye alichohitaji ni kulala. Hivyo basi ni muhimu kulala, kupata
Yes. Kwa hivyo tunasema you have to appreciate your own personhood. Useme ndio mimi ni mzazi, lakini huyu mtoto leo kama singekuwa hapa bado hatakufa. Kwa hivyo kuitisha msaada. Watoto wako tofauti. Kuna mtoto utalea bila kuhitaji msaada na kuna mtoto utahitaji alelewe na jamii nzima. Lazima ukubali ya kwamba ni sawa kuhitaji msaada na kuitisha. Ni sawa kujua kuwa kuna wakati unahitaji kuwa peke yako.
Me time. Ukae tu hivi unatafakari tu mambo yako.
Me time.
Aki.
Kama ni kwenda kutengenezwa kucha, na negotiable.
Not negotiable. Me time, non-negotiable.
Irreducible minimum tumesema.
Hiyo. Me time is very critical kwa sababu unahitaji kurecharge. Number 3, jamii expectations. Tafadhali, vile ulisema hakuna mtu anakupa cheti, hivyo hivyo hakuna mahali tumeandikiwa guideline. Na kwa hayo tunawaonya watu ambao wanapea kina mama pressure. Tuanze na wale ambao wanashughulikia watoto clinic. Mbona mtoto hajaongeza kilo? Mbona unaunyonyeshi namna hii? Mbona unatumia formula? Pressure, pressure, pressure. Expectation inafanya mama anafikiria I am not good enough. You are good enough. Sababu tunasema kuwa hakuna kitu muhimu kwa mtoto kushinda mama. Na tunajua kuwa mama akiaga, option ya mtoto kusurvive kufika miaka 5 ina reduce by 50%. That is how important that mother is, even when they don't look very useful. And hiyo ni kitu ambayo kina mama wanahitaji kuappreciate. Kuwa even when you feel that you're not a good mother, you are giving your child a chance to make it to 5. Hiyo peke yake inatosha.
Inatosha. Na pia
Sahau nyumba yako yafanana aje, sijui viti hazijaoshwa, hakujafua, wacha ikae wiki 2 haijafuliwa, ita mtu atafua. Wacha kujaribu kuwa perfect mom, perfect housewife, perfect employee. Ndio hiyo promotion itakupita, ni sawa. Hivyo ndivyo vitu wakina mama wanahitaji kujua. Kwa sababu tumeweka familia pia information.
na kuhusu familia kukusaidia, kama ni ile kama ulikuwa unatupa mfano jamii ya Somali.
Jamii kama vile tunasema kwa jamii ya Somali na Waswahili, utapata kwa jamii hizi kupata shida kama hizi is not as common. Si kwamba haziko, but the mother is better supported. Utapata mama anakuja nyumbani na anajulikana anahitaji kulala. Pumzika tafadhali. Lala.
Wacha mtu atachukua huyo mtoto, atamlea, atakupatia nafasi ya kupumzika, kwa sababu wewe huwezi kuwa ni wewe unaamkia mtu, uko na yeye mchana yote na uko na yeye usiku yote. Watoto hawalali masaa 3 ameamka, masaa 2 ameamka. Wewe umezoea kulala masaa 8, masaa 6 solid sleep. Usingizi ule unalala ukiamka, unalala ukiamka, hauhesabiki. Kwa hivyo usipopata wakati wa kupumzika inakuwa ni shida. Hii ndio jamii inahitaji kuja pamoja na kusema, kwa sababu mimi nikisema nimepatia mamangu mtoto nitasikia safer kushinda kupatia maybe a stranger.
Na pia ni muhimu kuja pamoja.
Kwa hivyo kama kina mama wazazi, sisi wenyewe ambao wale wamepitia, how are we supporting the new moms? Sisi ndio tena tunakuwa kikwazo, sisi ndio tunashinda kuwapatia expectations. Naambia mtoto lazima wewe ukuli, ufanye nini, ndio maana mtoto analia. Colic, kina mama wanahitaji wajue, has nothing to do with you. Tuko na therapists wengi wanaambia mama ulikula hii, ulifanya nini.
Tutazungumzia Neli azungumzie, na pia kama ni kuhusu marafiki katika baby showers, tunaweza tumia fursa hiyo kuelimisha watu.
Kabisa, kuelimisha. Kina baba hawa wasema wametoroka, wameenda kwa baa. Haya, next time nitume huko, nitawaongelesha kule wanapokunywa. Kwa wewe ukiketi hapa na wenzao wako namna gani? Ni uoga gani huu ambao unakutorosha? Kwa sababu vile tumesema 25% of us tuko na depression. Huyo baba hata kabla mtoto akuje, labda ni mtu anasuffer depression. Pressure ya mtoto mgeni kuingia kwa nyumba ikikuja, he cannot handle it. So utamfikia vipi umtume kwake?
Mtume kwake. Aha. Na maanake naelezwa kwamba muda umetupa kisogo. Nataka tu kila mtu atasema maneno yake ya mwisho mwisho. Nitaanza na Josephine kuhusu postnatal depression tukimalizia tu.
Nafikiri yale nitasema ni ya kwamba mama anapojifungua, mama yoyote ila awe na postpartum depression, anahitaji usaidizi, anahitaji support, family support, very very important. Sababu sana sana zile kesi zinapata pale ni kwamba mama amejifungua, ndiye atafanya hii, ndiye atafanya hii, ndiye atajishughulikia hata vile vilaji ambavyo anahitajika kukula.
Na ndio inakuwa imefika usiku, mama bado hajaoga. Anasema, ha? Na ni saa 5 sijaoga.
Hajaoga.
Aha, Geraldine.
Mimi nita echo yenye ulisema, niambie mama, hakuna cheti utapewa na hakuna mtu anajua vile atalea mtoto wake vizuri kuliko we mwenyewe. Kwa hivyo usiyasikize mengi, wewe una hatua ambayo utafanya, na vile tumeambiwa, hata wakati unasikia how useless you are, bado huyo mtoto wewe kuwa hapo ina increase chances zako.
Umkumbuke ule mtoto. Aha.
Kwa hivyo jitokezee, ongea tu vile unavyoweza kwa mitandao, tuendeleze hii conversation.
Umesema yako ni moms?
Mommy's Touch.
Mommy's Touch. Aha, Pascaline.
Hey.
Nitamalizia kusema tume make very good progress na kuendelea kuongea about hii conversation. Several months ago kuna Mental Health Amendment Bill yenye imesponsoriwa na Senator Sylvia Kasanga, ni ya ku address mental health sector, na tuliweza kwenda before the Senate Health Committee na tukawa request as one of our proposals to include maternal mental health in the bill, because that is where tutaanza na better services. Hapo ndio tutaendeleza hii conversation na yeah, exactly, inclusivity, na hii conversation itaendelea na wakina mama watapata usaidizi, so that it is not as a by the way, ikuwe ni lazima ifanyike na kina mama wapate hizi services.
Ifanyike.
Bill yenyewe ilipita Senate na sasa iko kwa National Assembly. Kwa hivyo ikipita itakuwa very good progress, kwa sababu tutakuwa sasa hiyo ndo tuna implement.
Aha. Na Daktari Nelly Bosire.
So
Kwangu mental illness is equally important, sio physical peke yake. Na saa zingine sisi wakati tuna let down wagonjwa wetu, tuna hope kutapatikana safety net kila mara mama anapoendelea kutafuta mahali ya kupata msaada. Na sisi wenyewe kama watu wa afya pia we need to create awareness amongst ourselves. Hatuhitaji kungoja mgonjwa akuwe mahututi ndio tuseme tumekuwa na yeye muda huu wote, ni kwa nini hatukuona?
Naam, shukran sana na ulivyosema na nyote mlivyosema, sijui kama ni la kuongezea, lakini nataka kuwazungumzia kina mama ambao ni wajawazito, akiwa ni mwelekezi wangu pia Diana Itebale. Zungumza na watu, pata usaidizi. Wewe si super mom ama utapata certificate ama cheti. Kuwa na me time, hata enda.